Kina kuhusu ushirika huu wa watakatifu ambao pengine wengi hawaelewi misingi yake katika neno la Mungu. Tutakapokuwa tukijifunza mambo haya, tutafafanua pia namna ambavyo mambo haya yanathibitika katika Biblia, yaani neno la Mungu. Jambo la kwanza ambalo tunahitaji kujifunza tena haraka, na hasa sisi Wakatoliki, ni kwamba ushirika wa watakatifu ni umoja hai wa wote ambao ni wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Narudia, ushirika wa watakatifu ni umoja hai wa wote ambao ni wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Hii ni somo la kwanza la maandiko matakatifu kuhusu ushirika wa watakatifu. Nasema hivi nikiwa na maana gani? Nina maana kwamba ushirika wa watakatifu sio ushirika wa wafu, ni umoja wa wote ambao wako hai katika Yesu Kristo. Hebu tuchambue maandiko ili tuweze kuona maana ya ushirika huu wa watakatifu. Kwanza, Paulo anapozungumzia kuhusu ushirika wa watakatifu, picha anayoitumia, anatumia picha inayoitwa mwili wa Kristo. Unaweza kusoma katika Warumi sura ya 12 mstari wa 3 mpaka wa 13, Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 mpaka wa 27. Kwa hiyo picha ya kwanza ambayo Paulo anapenda sana kuitumia ni mwili wa Kristo. Yaani ushirika wa watakatifu ni ushirika hai wenye viungo mbalimbali vinavyofanya kazi pamoja kama mwili wa binadamu ulivyo. Ni ushirika kwa sababu mbili. Kwanza, kuna viungo vingi, na pili, viungo hivi vinafanya kazi pamoja. Warumi 12 mstari wa 5 anasema, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo. Kwa hiyo anaendelea kusema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 26, na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Hivi ndivyo Bwana mwenyewe alivyotaka kwamba tuwe na umoja kama Baba na Mwana walivyo na umoja. Pili, maandiko matakatifu hasa Agano Jipya linatuonyesha kwamba ushirika wa watakatifu ni watu wake Mungu mwenyewe, ni watu ambao ni milki ya Mungu. Ukisoma katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10 unapata picha hii. Katika Agano la Kale watu ambao walikuwa ni milki ya Mungu ni taifa la Mungu la Agano la Kale, Israeli peke yao. Lakini katika Agano Jipya sasa kanisa ama ushirika wa watakatifu umeingia katika watu ambao ni milki ya Mungu. Petro anatufundisha kwamba ushirika wa watakatifu ni watu wake Mungu mwenyewe. Tunasoma katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10, anasema nyinyi ni taifa takatifu, ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu, taifa la Mungu. Pale Kiswahili kinapotafsiri watu wa milki ya Mungu, Biblia ya Jerusalem ya Kiingereza inatamka a people to be a personal possession of God. Maana yake watu ambao ni mali yake Mungu binafsi ama Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ushirika wa watakatifu ama kanisa, mimi na wewe msikilizaji, kama na wewe ni muumini, sisi ni mali binafsi ya Mungu. Jambo la tatu kuhusu ambalo linatuonyesha kuhusu ushirika huo watakatifu ulivyo, kwamba ni ushirika hai. Biblia inasema kwamba ushirika wa watakatifu ni ushirika wa wenyeji wa mbinguni. Tunasoma habari hiyo katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 19 na wa 20. Paulo anatufundisha kwamba ushirika wa watakatifu ni ushirika wa wenyeji wa mbinguni. Imeandikwa hivi: basi tangu sasa nyinyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mpendwa wa msikilizaji, katika miji mingi hapa Tanzania kuna vikundi mbalimbali vya ushirika wa wenyeji wa sehemu mbalimbali. Unaweza kwenda mahali pengine ukaambiwa kwamba hapa ni washirika wa wenyeji wa Iringa, wa Bukoba, wa Moshi, mahali mbalimbali, na sehemu zingine unaweza kukuta kwamba hata Morogoro labda ni kubwa sana, wa Ifakara na kadhalika. Sasa ushirika wa watakatifu ni ushirika wa wenyeji wa mbinguni. Hii ni somo ambalo sisi Wakatoliki tunahitaji kujifunza haraka. Ushirika wa watakatifu sio umoja wa Wakristo walio mbinguni tu, ni ushirika hai wa wote ambao ni wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Kwa hiyo kanisa linaposema na sadiki wa ushirika wa watakatifu, halizungumzii watakatifu walio mbinguni tu, linazungumzia wote ambao ni mali ya Yesu Kristo, na wote hao kama tutakavyoona baadaye ni hai. Wakristo wengi wana shida ya kudhani kwamba ushirika wa watakatifu ni ushirika wa wale walio mbinguni tu, na shida hii hasa ni kwa Wakatoliki. Jambo la pili ambalo napenda kuliweka vizuri ni kwamba Mungu hatofautishi kati ya waamini wanaoishi duniani na wanaoishi mbinguni. Na hili naweza kusema kwamba ni somo ambalo Wakristo wengi wasio Wakatoliki wanahitaji kujifunza kutoka kwa Wakatoliki. Ukweli ni kwamba kibiblia watakatifu walioko duniani wanaishi na watakatifu walioko mbinguni au wasiopo duniani nao wanaishi. Naposema wasiopo duniani nina maana waliopo mbinguni na waliopo toharani. Mpendwa msikilizaji, kama hujaelewa wazo la toharani, naomba unipe subira mpaka nitakapolifundisha. Kidunia kuna watu walio hai na watu wafu. Kibiblia watakatifu wote wako hai katika Kristo. Sasa ushirika wa watakatifu si ushirika wa wafu, ni ushirika wa wote walio hai katika Kristo. Hebu tupitie mafundisho kadhaa ya maandiko matakatifu kuthibitisha jambo hili. Kwanza, Biblia inatufundisha kwamba Mungu ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa wafu. Na haya maneno anayasema Yesu mwenyewe katika Injili ya Marko sura ya 12 mstari wa 24 mpaka wa 27. Alafu anarudia katika Injili ya Luka sura ya 20 mstari wa 34 mpaka wa 40. Labda nisome katika Marko sura ya 12 na nitaanzia mstari wa 19, nianzie mbali kidogo mpaka wa 27. Mtu mmoja akaja akamuuliza Yesu, "Mwalimu, Musa alituandikia kwamba ndugu wa mtu akifa akamwacha mkewe wala hana mtoto, ndugu yake amtwae yule mkewe ampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akatwaa mke akafa asiache mzao. Wa pili naye akatwaa akafa, wala naye hakuacha mzao. Watatu kadhalika, hata wote saba wasiache mzao. Mwisho wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi?" Yesu akajibu akawaambia, "Je, hampotei kwa sababu hii? Hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Kwa maana watakapofufuka katika wafu hawaoi wala hawaolewi, bali kwa kuwa kama malaika walioko mbinguni. Na kwa habari ya wafu kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti, jinsi Mungu alivyomwambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Yeye si Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Hivyo mwapotea sana." Sasa hii ni changamoto ambayo Yesu aliwapa Masadukayo. Masadukayo walikuwa dhehebu la Kiyahudi ambao hawakuamini ufufuko wala malaika, na walipingana jambo hili na Mafarisayo. Kwa hiyo katika swali hili ambalo wanamuuliza Yesu, walikuwa wanakebehi imani juu ya ufufuko wa wafu. Na Yesu anawajibu kwamba wanapotea kwa sababu hawajui maandiko. Ni kweli kwamba watu wengi wanapotea kwa sababu hawajui maandiko. Katika sura ya kijiti ambayo Yesu anaitaja, sura hii ni sura ya Kutoka sura ya 3. Hapo Mungu anajitambulisha kwamba Mungu ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini katika historia ya binadamu, watu hawa Ibrahimu, Isaka na Yakobo walishakufa zaidi ya miaka 400 iliyopita. Hapo ndipo Yesu anapotoa ufunuo wa pekee, na anataka tutambue kwamba ingawa Ibrahimu, Isaka na Yakobo walikufa katika historia ya watu, katika kumbukumbu za Mungu walikuwa bado hai. Ndio maana vinginevyo anasema kwamba Mungu asingejitambulisha kama Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kama wangekuwa wamekufa. Maana yeye si Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Kwa hiyo Yesu anataka Masadukayo watambue kwamba Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ingawa katika historia ya binadamu wamekufa na makaburi yao labda yalikuwa yanajulikana, lakini katika ratiba za Mungu watu hawa waliomuishia Mungu ni wako hai pamoja na Mungu mbinguni. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunahitaji kujua kwamba Mungu hatofautishi kati ya watakatifu walio hai na watakatifu ambao sisi tunadhani kwamba wamekufa. Lakini pia jambo hili tunaliona katika mazungumzo kati ya Yesu na dada zake Lazaro. Tunapata hii katika Injili ya Yohana sura ya 11, hasa kabisa mstari wa 21 mpaka wa 26. Niseme hivi, Yohana sura ya 11 ni sura maarufu sana katika Biblia. Hata wale ambao hawajasoma Biblia wanajua habari za Lazaro kufufuka, ingawa pengine hawajui kama inapatikana katika Yohana sura ya 11. Kinachosikitisha ni kwamba wengi hawalijui somo kuu la sura hii ambalo limo katika haya hizi tano. Sura hii ni sura ambayo Roho Mtakatifu ameiweka kuweza kutufundisha ukweli huu. Na ukweli ambao anafundisha hapa Yesu ni kwamba anayemwamini Yesu hata akifa anaishi. Tunajua kwamba Lazaro alikuwa rafiki mkubwa sana wa Yesu. Walikuwa na urafiki wa karibu sana, kiasi cha kwamba alipokuwa mgonjwa Yesu alitumiwa ujumbe. Dada zake wakamwambia, Bwana umpendaye hawezi. Hii ni moja ya kati ya sala fupi lakini yenye nguvu sana. Wametuma tu ujumbe rahisi, Bwana umpendaye hawezi. Ukiona ndugu yako ni mgonjwa, mwambie tu Bwana umpendaye hawezi. Lakini kumbuka kwamba nguvu ya sala hii ilikuwa ni uhusiano binafsi uliokuwepo kati ya Yesu na Lazaro. Dada zake walimjua Yesu kwamba anampenda Lazaro. Lakini kama tunavyojua, pamoja na kupendana kote walikopendana Yesu na Lazaro, Yesu hakwenda mara moja. Tunajifunza kwamba Mungu wetu ni Mungu anayejibu sala, lakini anajibu kwa wakati wake. Huwezi kumlazimisha Mungu afanye kitu papo kwa hapo. Wakati mwingine nafikiri kwamba watu tunamchukulia Mungu kama house girl wetu ama house boy wetu, kwamba unaweza kumwagiza kitu na akakufanyia hapo hapo. Nakumbuka hadithi moja niliyosimuliwa na mzee mmoja wa Nigeria wakati tukihudhuria mkutano mmoja wakati nikiwa kijana huko Zimbabwe. Yule baba Mnigeria aliniambia kwamba siku moja askofu mmoja Mnigeria wa Kianglican alitembelewa na askofu Mwingereza. Sasa yule askofu akawa mgeni nyumbani pale kwa askofu Mwanglican. Pale nyumbani kwa askofu yule Mnigeria kulikuwa na kijana mtumishi. Kwa hiyo yule askofu akamuita yule kijana mtumishi akamwambia, mgeni wetu huyu anapenda sana chai asubuhi. Kwa hiyo asubuhi tengeneza kikombe cha chai umpelekee. Lakini utakapofika pale ugonge mlango, na akikwambia yes. Sasa yule kijana alikuwa hajui Kiingereza. Kwa hiyo akawa anamfundisha, umwambie it is the boy my lord bringing you a cup of tea. Yaani ni kijana bwana wangu anakuletea kikombe cha chai. Unajua maaskofu kwa Kiingereza wanaitwa my lord. Sasa yule kijana kwa sababu hajui Kiingereza akafanya mazoezi usiku kucha. Anasema it is the boy my lord bringing you a cup of tea. It is the boy my lord bringing you a cup of tea. Asubuhi akatengeneza chai yake vizuri, akabeba kwenye tray, akafika mlangoni, akagonga. Sauti ile nzito ya baba askofu mgeni ikasema yes. Kijana akapanic, akasema it is the Lord my boy bringing you a cup of tea. Wakati mwingine tunaongea na Mungu kama vile Mungu ni boy wetu. Kwa hiyo tunamwambia it is the boy my lord, do what I want. Mungu ni Bwana, anafanya vitu kwa wakati wake. Na hili ni jambo ambalo watu wote wanaotaka kujifunza kusali wanapaswa kujua haraka kwamba sio sisi ambao ni mabwana, yeye ndiyo Bwana, sisi ndio watumishi. Tunaweza kumuomba ndio, na Mungu anatupenda, Mungu atajibu sala zetu, lakini Mungu atabakia kuwa mtawala na wakati wake ndio unaofaa. Wakati wa Yesu kwenda kumwona Lazaro ulifika baada ya siku 4. Na Yesu sasa amefika nyumbani kwa Lazaro na Mariamu na Martha. Sasa sikiliza salamu ambayo Martha anamsalimia Yesu. Amemkaribisha, lakini hapo hapo anaanza kumwambia ungekuwepo ndugu yangu asingekufa. Yaani ni kama vile anamwambia hukuja tulipokuwa tumekuita, wakati tunakuhitaji, wakati kuna mgonjwa. Sasa umekuja kufanya nini? Kuhani msiba. Kwa nini wewe unayejifanya unampenda Lazaro hukuja kwa wakati tulipokutaka? Ndio maana ya maneno ya Martha. Yaani Martha alikuwa anamjua Yesu anayeponya wagonjwa.
Lakini bado alikuwa hajapewa neema ya kumjua Yesu anayefufua wafu. Mara nyingine tunakata tamaa kwa sababu tuna Yesu tunayemjua ni yule ambaye tunafikiri anaweza kufanya mambo madogo madogo tu, lakini tunapokuwa na shida kubwa tunamwacha Yesu mpaka tunakimbia kwa waganga wa kienyeji. Tatizo ni kutokumjua Yesu ambaye anaweza yote, ambaye ni Mungu, ambaye yeye ni mshindi juu ya yote. Kwa hiyo watu wengi tuna shida kama Martha. Na sehemu kubwa hii ya mazungumzo kati ya Martha na Yesu ni jaribio la Yesu kutaka kumpa Martha ufunuo huu mpya. Lakini shida kubwa ya Martha inayozuia asiweze kupokea ufunuo mpya ni ujuzi wake. Kila Yesu anapomwambia kitu, yeye anang'ang'ania yale anayoyajua yeye. Jibu lake anasema ndiyo, najua. Watu wengi wanashindwa kupokea ufunuo wa Mungu kwa sababu ya kung'ang'ania wanayoyajua. Hebu tuingie kidogo katika mazungumzo haya tuone. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Msikilize Martha. Martha akamwambia, najua kuwa atafufuka katika ufufuko siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, na kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, wasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nasadiki ya kuwa wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Sijui kama unashuhudia hapa jinsi Martha anavyojaribu kumpiga chenga Yesu, na shida kubwa ni ujuzi wake. Somo kubwa ambalo Yesu anataka Martha ajifunze ni kwamba Yesu yeye ndiyo ufufuo na uzima, na ya kwamba anayemwamini Yesu hatakufa kamwe, na ingawa ataonekana amekufa atakuwa anaishi. Kumfufua Lazaro ni namna ya Yesu kumfundisha Martha na sisi kimatendo ukweli huo. Lakini Martha kila anachoambiwa anasema ndio najua. Anaambiwa ndugu yako atafufuka, anakiri imani kwamba atafufuka katika ufufuko wa mwisho. Anaambiwa mimi ndimi ufufuo na uzima, na anayeniamini mimi hata kama atakufa atakuwa anaishi. Je, unaamini hiyo? Yeye anakiri kanuni ya imani kwamba nakiri wewe ndio Kristo. Yesu hakuulizi kwamba unakiri kwamba yeye ndio Kristo. Anataka useme unajua na unaamini kwamba wanaomwamini Kristo hata kama wamekufa watakuwa wanaishi. Ndio ukweli huo kwamba ndugu zetu walio mbinguni hawajafa, wanaishi. Tukiwa ndani ya Yesu hatufi bali tunalala. Na kwa sababu hiyo, kama anavyoandika mwandishi wa kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 14 mstari wa 13, malaika anamwambia Yohana, andika, kuanzia sasa heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Kwa nini wafu wafao katika Bwana wana heri? Kwa sababu hawafi bali wanapumzika. Hawafi bali wanahamishwa. Kama tutakavyokuja kuona baadaye, wanapata promotion, wanaingia mbinguni. Tunahitaji neema ya Mungu tuweze kujua na kukubali ukweli huu. Tunajifunza pia katika kitabu cha Hekima sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Hekima ya Suleiman. Wale wasio na Biblia za Katoliki hawatapata andiko hili. Tunajifunza hapa kwamba wenye haki hawafi. Sasa hili ni andiko ambalo limekuja kuthibitisha na Yesu mwenyewe katika mazungumzo yake na Martha. Lakini hebu tuangalie pia imani hii kuona kwamba hata katika Agano la Kale ilikuwepo. Katika Hekima hii ya Sulemani sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4 tunajifunza mambo manne ambayo yako wazi. Kwanza anasema roho zao wenye haki wako mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo kama ndugu yako amekutangulia kwenda mbinguni, naye aliishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, sasa hivi yuko mikononi mwa Mungu. Pili, anatuambia kwamba wanaodhani kwamba wenye haki wamekufa ni wajinga. Kwa hiyo wanaofikiria kwamba walio mbinguni wamekufa ni wajinga. Wakati mwingine wakiona tunawaomba watuombee, wanasema tunawaomba wafu, kwa sababu wao wanadhani kwamba wamekufa. Biblia inasema ni wajinga. Mpendwa msikilizaji, ujinga sio tusi. Ujinga ni kutokujua tu. Upumbavu ndio tusi. Ukipata kujua kwamba walio wafu wako hai na ukaona Biblia inakufundisha hivyo, baada ya ukang'ania kwamba wamekufa, sasa unakuwa mpumbavu. Lakini kwa sasa hivi kukosa elimu ni ujinga tu, ambao ndio kazi tunajaribu kufanya kuiondoa. Alafu tunafundishwa kwamba wenye haki wanapoonekana kama wamekufa, hawajafa, wamesafiri tu. Aya ya 3 inasema hivyo. Aya ya 4 inatuambia kwamba kifo chao kinaweza kuonekana kwamba ni adhabu, lakini taraja lao Imejaa kutokufa. Nataka nimalizie swali ambalo Yesu alimuuliza Martha. Je, wasadiki hayo? Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Wewe unasemaje? Jambo la tatu na la mwisho ambalo tutajifunza leo ni kwamba sisi Wakristo tuliopo duniani ni watakatifu tunaosafiri. Na hili nataka niseme kwamba sisi Wakatoliki tunahitaji kulijua vizuri zaidi kuliko wenzetu. Wenzetu wengine wanalijua kuliko sisi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo sisi Wakatoliki tunahitaji kujifunza kutoka kwa wenzetu na kuna mambo ambayo wenzetu wanahitaji kujifunza kutoka kwetu. Kanisa linatufundisha, lakini bahati mbaya Wakatoliki wenyewe hatujifunzi. Agano Jipya, hasa Matendo ya Mitume na nyaraka za Paulo, zinaposema juu ya watu ambao ni Wakristo, jina ambalo linatumika ni watakatifu. Ndio jina ambalo linatumika sana. Wakati mwingine linatumika jina wafuasi, wakati mwingine wale wanaoifuata njia. Kwa mfano, Luka anapotuarifu juu ya ziara yake huko Lida na Yafa, juu ya ziara ya Paulo ambapo Luka alikuwa daktari wake, walipoenda Lida na Yafa, anatumia neno la watakatifu kumaanisha waamini wa kawaida kabisa wa sehemu hiyo. Hii ni habari ya kufufuliwa kwa Dorcas, kama wengine wanakumbuka. Luka sura ya 9 mstari wa 32 mpaka 41. Hapa anazungumzia watakatifu walioko Doka wakamwambia Paulo. Sasa watakatifu hapa sisi tungefikiri kwamba labda ni Dorcas peke yake ambaye alikuwa anaonekana ndio Mama Teresa wa Yafa. Alikuwa anawagawia watu vitu, huyo ndio angeonekana ni mtakatifu. Lakini wengine wangeonekana kwamba nini? Ni Wakristo tu wa kawaida. Lakini hapa Luka anapoandika anasema watakatifu wakamwambia Paulo. Kwa hiyo Wakristo wa kawaida hapa wanaitwa watakatifu. Na utakatifu ni kawaida ya Ukristo, ndio Ukristo hasa. Alafu angalia kwamba Luka anatofautisha wajane na watakatifu, kwamba watakatifu walikuwa wanawahudumia wajane. Inaonekana kuna wajane ambao hawakuwa Wakristo, lakini watakatifu hawa walikuwa wanahudumia. Tukumbuke kwamba sisi Wakristo ni watakatifu, tunapaswa kuwahudumia watu wote ambao sio watakatifu. Sasa Paulo anatumia lugha hii katika barua zake karibu zote. Kuna watakatifu ambao wanasema ni watakatifu maskini walioko Jerusalem, Warumi sura ya 15 mstari wa 25 na 26. Pia kuna watoto watakatifu ambao watatakaswa kwa sababu ya wazazi wao. Hapa ndio watu hawajui msingi wa ubatizo wa watu wadogo. Unasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 14 kwamba watoto wanatakaswa kwa sababu ya wazazi wao. Tutajifunza zaidi tutakapojifunza kuhusu ubatizo wa watoto wadogo. Alafu pia kuna watakatifu walio katika nchi ya Akaya, Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza. Katika Waefeso Paulo anawaandikia watakatifu walioko Efeso, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4, na pia anawataja mitume watakatifu, Efeso sura ya 3 mstari wa 5. Pia kuna watakatifu walioko Filipi, Wafilipi wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza na sura ya 4 mstari wa 21 na wa 22. Waraka kwa Waebrania nao hauko nyuma katika kuwaita waamini watakatifu. Unaweza kusoma hiyo katika Waebrania sura ya 3 mstari wa kwanza. Naamini pia kwamba Paulo angekuja Dar es Salaam, angeandikia Dar es Salaam, angesema watakatifu walioko Dar es Salaam. Angeandika Arusha, angesema watakatifu walioko Arusha. Angeandika Musoma, angesema watakatifu walioko Musoma. Angeandika Iringa, angesema watakatifu walioko Iringa na kadhalika, na Morogoro na Tanga na kadhalika. Kwa hiyo watakatifu katika maana hii ni kanisa, waamini. Lakini niseme kwamba watakatifu katika maana hii sio watu waliokamilika, bali wale waliojitenga na dunia wakajiunga na Kristo katika safari ya kwenda mbinguni. Watakatifu katika maana hii ni watu walioamua kuwa watakatifu, ndiyo maana yake, sio watu ambao tayari wameshakuwa watakatifu. Kwa kifupi, uelewa wa Agano Jipya, Wakristo wote ni watu ambao wameamua kuwa watakatifu. Kwa hiyo utaona mahali pengine Paulo anawaita watu watakatifu, alafu baadaye kidogo tu anawakemea kwamba wametenda dhambi. Mfano mzuri sana ni Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2 anasema watakatifu walioko Korinto. Alafu ukiendelea sura ya kwanza hiyo mstari wa 10 anaanza kuzungumzia jinsi walivyo watu wa mwilini, walivyo watu wasio wa rohoni. Sura ya 5 anakwenda mbali zaidi, kuna uzinzi wa ajabu ndani yao, lakini ni watakatifu. Inaweza taka kuchanganya.
Lakini kwa maana hii watakatifu sio watu ambao wamekamilika, ila ni watu ambao wameamua kujitenga na dhambi, wamekubali kujitenga na dunia ili wawe watakatifu. Ni walio katika safari ya kutengenezwa. Tunasoma hiyo katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 na wa 21. Kwa hiyo Waebrania wanaitwa watakatifu, Waebrania sura ya 3 mstari wa kwanza, lakini bado wanaagizwa kutafuta utakatifu. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Ni watakatifu lakini hawajakamilika, bado wako safarini. Kwa hiyo Mkristo ni nani? Mkristo ni mtu ambaye ameamua kutafuta utakatifu. Uamuzi wa kumfuata Yesu Kristo ni uamuzi wa kuwa mtakatifu. Na jambo hili, je, jambo hili linawezekana hapa duniani? Nitakujibu kama vile malaika alivyomwambia Maria, kwa binadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Mwaliko wa Yesu Kristo kwetu sisi wote ni mwaliko wa kuwa watakatifu. Mwaliko wetu ni kuwa wenyeji wa mbinguni pamoja na watakatifu. Tunapaswa tutambue kama vile Paulo alivyowaandikia Waefeso na tuandikia na sisi, basi tangu sasa nyinyi si wageni wala wapitaji, bali nyinyi ni wenyeji pamoja na watakatifu. Mpendwa msikilizaji, kama wewe ni Mkristo unapaswa kujua kwamba wewe ni mwenyeji pamoja na watakatifu. Nyumbani kwenu ni mbinguni, na tabia yako na maisha yako lazima yatunze heshima ya nyumbani kwenu, kwa sababu wewe ni balozi wa taifa kubwa lililoko mbinguni. Wewe ni mtakatifu pamoja na Petro, pamoja na Yohane, pamoja na Andrea, pamoja na Musa, pamoja na Eliya na wote waliotutangulia. Yesu anakualika kuwa mtakatifu, anatualika sisi wote tuwe watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Je, uko tayari kuitikia mwaliko huu? Uko tayari kujiunga na ushirika wa wenyeji wa mbinguni? Uamuzi ni wako. Mungu akubariki sana.
Asante sana Dokta. Mpenzi msikilizaji, alikuwa Dokta Lengeju huyo na hili somo la ushirika wa watakatifu. Nadhani tumeenda vizuri tu. Dokta, nilikuwa ninataka, kuna mahali umesema kwamba wakati mwingine hatuoni kwamba Mungu anaweza kufanya yale mambo makubwa makubwa sana, tunafikiri anaweza kufanya mambo madogo madogo.
Ndiyo.
Lakini likifika lile kubwa kubwa unaona labda hili. Nilikuwa nataka tu kushirikisha kitu kimoja ambacho nilikishuhudia nikiwa Msoma.
Ndiyo. Ndiyo.
Alikuwepo mama mmoja akapata mtoto wake akawa kama amechanganyikiwa, sijui akawa akawaje, akawa na vitu ambavyo kama na maluweluwe, vitu vya ajabu ajabu hivi. Huyo mama akakaa, yule mama alikuwa Mkristo, alikuwa anaamini vizuri tu, alikuwa anasali vizuri, alikuwa kiongozi wa jumuiya. Lakini wakati mwingine jamii inatushinikiza, hakuwa labda amesimama vizuri. Wewe mtoto huyu, wewe unakaa tu hapa na mtoto. Unafikiri tu kanisani anaweza akaombewa akapona, sijui nini. Akaenda huko kwa waganga wa kienyeji. Alipoenda huko kwa waganga wa kienyeji, huyo mganga huyo alikuwa anatumia majini kuagua. Sasa yale majini yalikuwa yakipanda yanamtukana yule mama aliyempeleka mtoto wake. Yanamwambia, umekuja kufanya nini wewe hapa? Umekuja kufanya nini hapa? Wewe sio wa mahali hapa. Wewe unaenda kanisani alafu leo unakuja kwa amevaa rosari yake. Angalia na vitu ulivyovaa. Yaani ya majini yale yanamshambulia yule mama. Yakipanda tu majini kwa mgonjwa yeyote aliye pale, yule mama ndiye anashambuliwa. Kwa sababu ya kushambuliwa vile ikabidi aondoke. Akaondoka akarudi nyumbani. Akaenda kanisani akajisema alikuwa kwa waganga, alikuwa na nini na nini. Basi padri akamhudumia kama alivyoona inafaa kumhudumia. Akakaa hapo. Na kumbuka kitu ninachokutaka kushirikisha ni kwamba nilishiriki na mimi, tumeenda kanisani asubuhi. Akawa amekuja kwa padri kwamba amuombe padri aende kumhudumia yule kijana wake. Na mimi nikawa mmoja kwenye ule msafara wa padri alipokuwa anaenda kumhudumia. Tukafika pale nyumbani, akauliza historia ya mgonjwa, akaelezwa. Basi padri kwa kweli akamuombea na nini, hakumpaka mafuta wala nini kwa sababu ya mazingira na nini, akaona labda, nadhani katika hekima zake za kichungaji akaona yanahitaji maandalizi zaidi. Lakini alimuombea vizuri tu, akambariki, akaongea na yule mama vizuri, tukaondoka. Jioni yake tulikuwa tumeenda na mama mwingine naye muamini hivyo hivyo, tunasali naye. Jioni yake kuna mtu akaja akaniambia, wewe kule mlikoenda na padri asubuhi, sasa hivi kuna mambo mengine.
Hebu nenda kashuhudie. Kwa vile hapakuwa mbali, na mimi nikasema na mimi nikashuhudie. Nilipoenda nikamkuta mama yule yule tuliyekuwa naye tumeongozana naye na padi anaenda kutoa pale huduma kwa mgonjwa. Yule mama nyuma yake amekuja amemwambia yule mama mwenye mtoto, wewe usikae tu na habari za kusema padi amekuja hapa amemwombea huyu mtoto. Haya mambo mengine yanakuwa makubwa, unapaswa kwenda kwa waganga. Huyu sijui mtoto katupiwa kipande. Kipande sijui kutoka makaburini. Ebu kamlete mganga. Yule mama yule ile tulienda naye asubuhi, amemshawishi yule mama mwenye mtoto kuleta mganga, sijui alikuwa nani.
Yeah.
Sasa nikamkuta yule baba kajifunika lishuka, mgonjwa kajifunika shuka, sijui anafukiza vitu gani. Nikafika nikaangalia kwa hasira. Waliponiona wakababaika, na yule mama mwenyewe yupo lakini tuliyekuwa naye asubuhi.
Yeah. Yeah.
Wakababaika babaika, baadaye yule baba aliyekuwa anafanya huo uganga wake aliondoka. Nikamuuliza, huyu baba alikuwa anafanya nini hapa? Yule mama akajifanya ngoja tu niondoke sijui, nikamkalisha yule mama mwenye mtoto. Hivi wewe unacheza, asubuhi unamleta padri, jioni unaleta mganga. Kama ulikuwa unataka mganga, unamwamini mganga, kwa nini ulimleta padri? Na mimi huyu ndiye amekuja akaniambia sijui haya mambo mengine Mungu hawezi kuyafanya mpaka uende kwa waganga, ndio maana nimemleta huyu. Yaani vikawa vitu vingi. Kwa hiyo vitu viliendelea hivyo, lakini yule kijana baadaye alikuja akafa. Baadaye yule mama sijui alizidiwa, sijui alikuwaje. Yule mama sasa hivi akili yake sio nzuri, kachanganyikiwa. Yupo lakini kachanganyikiwa. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba hiki kitu Mungu hawezi. Hiki kitu hasa kama Mungu hawezi, Mungu gani tena?
Huyo kama hawezi sio Mungu. Unajua shida nyingine ni ule utayari wa kungojea wakati wa Mungu. Watu wanahangaika hivyo kama unavyosema, wengine wanajikuta wanahama leo wako kanisa hili, wako kesho wako kanisa lile, kwa sababu wanamtafuta Mungu anayeweza. Mwisho wanajikuta wameingia kwa waganga au hata wanaingia kwenye makanisa ya uongo. Nilishakutana na vijana ambao katika kuzuka kwao wakaishia kuchanganyikiwa kama huyo huyo mama wanavyosema. Na kwa sababu gani? Hawakuweza kuvumilia kukaa mahali pamoja, kumsikiliza Mungu na kungojea wakati wa Mungu, kuamini kwamba ninapomuomba Mungu, Mungu anasikia na kwa wakati wake atajibu. Inawezekana akamtumia mtu mwingine au akanitumia mimi, lakini kwa wakati wake atajibu. Sina haja ya kutafuta mahali Mungu alipo. Unajua, ukisoma katika Yohana sura ya kwanza, mama yule Msamaria, Yesu akamwambia, zamani walisema mlima ule au Yerusalemu, lakini sasa hivi sio mlima ule wala sio Yerusalemu. Mungu anaabudiwa katika roho na kweli. Sasa tunapaswa kujua kwamba ni ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Ni sisi wenyewe tunaweza tukajitengeneza tukawa mahali ambapo Mungu anaweza kufanya makao na akafanya mambo ya ajabu katika maisha yetu. Na isitoshe tujue kwamba pia kuna misukosuko ambayo Mkristo anapaswa kuipata, na misukosuko hiyo ni sehemu ya utakaso wake. Hilo ni kitu ambacho watu wengi hawataki kukubali, lakini huo ni ukweli na ni unatokea katika maisha yetu. Kama Mungu anaweza kuruhusu kwa kipindi fulani misukosuko itupate ili imani yetu iweze kutakaswa. Kuna wengi ambao wanamfuata Yesu kama Wakristo ambao tunasema wanafuata mikate tu, lakini hawamfuati Yesu mwenyewe. Inapotokea misukosuko ndipo hapo inapoonekana kwamba wanaomwamini Yesu kweli na wanaofuata mikate kweli wako wapi. Kwa hiyo Mkristo anapaswa kujifunza kuwa na saburi na uvumilivu. Na mahali popote pale utakapokwenda, kama ni Mungu anayefanya kazi, atakupa mikate ndio, lakini kuna siku atakunyima mikate ili aweze kuona kwamba kweli unamwamini yeye au unatafuta mikate yake.
Watakatifu mlioko mbinguni, mliotunukiwa zawadi pamoja na jeshi la malaika, kumwimbia Mungu mtakatifu, kumwimbia Mungu mtakatifu. Tuombee sisi mwisho wa maisha hapa duniani, tupate kuungana nanyi tukiimba hosana mbinguni. Tuombee sisi mwisho wa maisha hapa duniani, tupate kuungana nanyi tukiimba hosana mbinguni.
Asante sana. Basi mpenzi msikilizaji, kipindi chetu kwa siku ya leo hakitakuwa na la ziada, lakini nakualika tu kwamba uendelee kusikiliza mfululizo wa vipindi hivi, na somo tunalokwenda nalo sasa hivi ni ushirika wa watakatifu, na kama mwalimu alivyosema kwamba kuna vipengele vingi, vipengele 10 hivi vitakuwa vinaongelea ili somo moja la ushirika wa watakatifu. Kwa hiyo ninakuomba tu kwamba ikifika Jumanne saa 3:15 usiku uwe karibu na redio yake. Kipindi kinarudiwa Jumatano saa 2:15 usiku. Kwa hiyo ukikosa Jumanne, hakikisha Jumatano nakisikiliza. Tulikuwa naye fundi mitambo Dennis Soka, mimi ni Veneranda Magere. Tunamshukuru sana mwalimu wetu. Endelea kusikiliza mfululizo wa kipindi hiki. Asante.